Katika faida zake ambazo tunatakiwa pia tuzitambue za kiakhera mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Ghafir mwanzoni kule ameelezea dua inayoombwa na malaika ambao wapo karibu sana na yeye, kawataja alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahum. Angalia hii nafasi, waliobeba arshi katika malaika na waliomzunguka, walio pembezoni mwake. Hawa ni malaika wenye daraja kubwa sana sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa dua ambazo wanaomba, miongoni mwa dua ambazo wanaomba, Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim. Angalia hii dua ilivyokaa katika maneno mazito ambayo wanamuomba Allah tabaraka wa taala apokee, yawasaidie waumini huku duniani. Allah atujalie miongoni mwa hao wanaonufaika na dua hii kubwa inayoombwa huko juu kabisa. Waingize katika pepo za kudumu milele ambazo umeandaa wewe Allah kwa ajili yao. Wa man salaha min abaihim, na yule ambaye atafanya yaliyo mema katika wazazi wao. Allah tunaomba umsamehe, umuingize katika pepo hiyo. Wa azwajihim, na wake zao. Hapa pakatajwa, pakaguswa na mafungamano ya kindoa, jinsi ambavyo yanakuwa na athari kiimani inapokuwa ndoa imepita au inapita katika misingi ambayo Allah tabaraka wa taala anairidhia, ina athari kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Malaika wanaomba dua hii kwamba hawa waja wako waliokuamini, wanatubia, wanafuata njia yako, tunaomba uwaingize katika pepo, uwasamehe, lakini pia uwasamehe na wazazi wao ambao wamefanya wema, wa azwajihim, lakini pia uwasamehe wake zao wenye kutenda wema. Hapo ndo utaiona athari ilivyo katika masala haya ya ndoa.